Na mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, yangu matumaini u mzima wa afya. Siku nyingine nzuri tunakutana katika harakati mbalimbali ambazo tunazifanya wana Thamarat TV. Na hivi sasa tumekuwa na harakati kuu moja ambayo tumeamua kukuletea wewe, na hii ni fursa kwa Watanzania wote, lakini pia kwa watu ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania lakini wanahitaji kuwekeza ndani ya Tanzania. Hii fursa inawagusa watu wote, lakini pia wajasiriamali wadogo wadogo, hata wale ambao wajasiriamali wa kati na wakubwa, bado hii fursa inawahusu sana. Kikubwa ambacho tunakileta kwenu ni kuhusiana na nyumba, na hili jambo tumeshalizungumza takriban wiki nzima tukikuletea fursa hii ya kuweza kumiliki nyumba. Na nyumba hizi ni nyumba za kisasa kama ambavyo tulishawajuza. Ni nyumba ambazo zina vyumba vitatu, kimoja kikiwa ni master bedroom, lakini kunakuwa kuna choo cha jumuiya ambacho pia kiko ndani, ambacho hata kama wageni wako wakija sio lazima waingie chumbani kwako, wanaweza kutumia vizuri. Lakini kuna sebule, store na eneo jingine kubwa tu nje ambalo unaweza ukatengeneza hata garden, parking na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni mapenzi yako wewe, lakini sisi tunachokifanya tunakujengea nyumba ambayo inakuwa ina vyumba vitatu, kimoja kikiwa ni master bedroom, na gharama zetu ni gharama nafuu sana kama ambavyo tulishawajuza na tunaendelea kuwajuza. Huenda ikawa hii ni mara yako ya kwanza kuniona au kusikia fursa hii. Gharama zetu ni shilingi 5,000 tu, na hii utailipa kwa siku. Shilingi 5,000 utailipa kwa siku. Ukiamua kulipa kwa mwezi ni shilingi 150,000. Fikiria kwa nyumba ya kawaida ambayo unakwenda kupanga, nyumba ya vyumba vitatu, kimoja kikiwa ni master bedroom, unafikiri kwa mwezi utalipa shilingi ngapi? Ni zaidi ya shilingi 300,000, 400,000. Lakini ukilipa shilingi 150,000 kama kodi, lakini inakuwa ni fedha ya kupunguza deni lako la kuimiliki nyumba hii. Na sisi tutakuruhusu kuanza kukaa ndani ya nyumba hii baada ya kufikisha robo ya fedha yote ambayo inahitajika. Na ofa yetu sisi yetu hii, una uwezo ukalipa kwa miezi, kwa miaka zaidi ya miaka 10. Ndani ya miaka 10 utakuwa na fursa ya kulipa kidogo kidogo. Lakini pia nimepata maswali mengi, watu wanasema naweza nikatoa fedha yangu alafu katikati yakatokea kutokea, kwa sababu naweza nikapoteza maisha nikafanya nini? Je, haki yangu itakuwa imepotea? Hapana. Sisi ukifika kwetu tutakupa fomu ambayo utajaza, lakini pia utajaza pamoja na warithi wako kwamba likitokea la kutokea yupo kuendelea kurithi na kupata haki yako kama ilivyo kawaida. Na namba ambazo nimekuwa nikizitoa, wengi wanalalama au wanatamani kufika katika mradi. Na mradi wetu kama ambavyo niliwaambia upo Kibuta, Kisarawe, katika mkoa wa Pwani ndiko ambako mradi uko Kisarawe. Maana kuna Kisarawe ya upande wa Kigamboni kule na kuna Kisarawe ya Pugu. Kisarawe tunayozungumzia ni Kisarawe ya Pugu, Kibuta, ndiko ambako mradi uko huko. Kwa hiyo sasa nikupe nafasi ya kuweza kuwasiliana na mtu ambaye yupo kwenye mradi moja kwa moja, ili kama unahitaji kwenda kuziona nyumba hizo unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja ukafika mpaka eneo la tukio ili basi kuuona mradi. Lakini kizuri zaidi, sio lazima utumie ramani ambazo sisi tumezijenga. Unaweza ukaja ukachagua aina ya kiwanja, alafu ukatafuta ramani yako mwenyewe, sisi tukakujengea, ukaendelea kulipa kidogo kidogo huku tukikukabidhi nyumba yako. Kwa karibu sana, tuweze kukuhudumia kwa makazi salama. Unaweza kuwasiliana na mwenzetu ambaye yupo kwenye mradi moja kwa moja kupitia nambari ya 0657 20 26 61. Naitwa Marcel kutoka Thamarat TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia kama bado haujasubscribe fanya hivyo. Subscribe, share, like, comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunapozi.